Ametoa tamko hilo wakati akizindua baraza la kwanza la wazee katika jimbo la Magomeni lenye dhamira ya kusimamia maslahi yao. Waziri Castico amesema wazee bado ni hazina na tunu ya taifa na kusisitiza kuwa serikali itazidisha juhudi kuhakikisha wazee wanaishi maisha bora na kupata stahiki zao. Ametoa rai kwa wadau mbalimbali katika jimbo la Magomeni kulitumia baraza la wazee kupambana na ongezeko la vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto.
Nchi yoyote duniani haipati maendeleo pasi na kuwajali na kuwaheshimu na kuwasikiliza wazee. Wazee ni tunu na ni hazina kubwa ulimwenguni. Mfano bora umeonyeshwa na marais wetu waliopo kwa sasa, Rais Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, kwa kuona kuwa kuna haja ya kuwezesha wazee waliotumikia nchi hii kiuchumi angalau kidogo, ili kuwakwamua na hali duni ya pensheni ya kijamii. Na pia Dr. Ali Mohamed nani Dr. Magufuli amehakikisha kwamba wazee wanatibiwa na wakienda wanakwenda kusikilizwa, wana madirisha yao wenyewe, wakifika hawana haja ya kupanga foleni wala kufanya mambo yote ya kuweza kusumbuliwa.
Wakizungumza katika uzinduzi huo, mwakilishi wa jimbo la Magomeni Mheshimiwa Rashid Makame Shamsi na mbunge Jamal Kassim Ali wamewahakikishia wazee kuwa watafanya kila juhudi kumaliza changamoto zinazowakabili na upatikanaji wa stahiki zao.
Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana wazee wa jimbo la Magomeni. Kwa kweli kitendo ambacho mmekifanya ni kitendo cha ujasiri na ni kitendo ambacho kwa kweli ni historia kubwa sana kwa jimbo letu. Na mie niwaahidi tu kwamba kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tutakuwa nanyi bega kwa bega kama tulivyoanza. Napenda muwe wazi pale ambapo mnatutaka na pale ambapo mnahisi kuna mambo ambayo yanakukwazeni.
Hili swala la elimu ya ujasiriamali, kama viongozi wa jimbo hili tutalichukua na tutajaribu kukaa na viongozi wetu na wazee hawa kuona namna gani sasa tunawapatia elimu ili wakitoka hapo waende kufanya shughuli zao mbalimbali za kujipatia kipato, ziende zikawa na tija zaidi na kuboresha maisha yao kwa ujumla.
Katika risala yao, wazee wamesema lengo la baraza hilo ni kuwaunganisha wazee wapatao 850 jimboni humo ili kuimarisha maisha yao.
Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la kuanzishwa mabaraza shehia ni kuwaweka wazee wetu karibu ili kupata kujua changamoto zote zinazowakabili ili kuzipatia utatuzi na mashirikiano pamoja bila ya ubaguzi, itikadi, kabila na rangi.
Nikiripoti Amina Omar, ZBC.